Majina anaitwa Ruto ambaye nimeokoka, sio yule Ruto ambaye ni jambazi. Unajua Ruto ni wawili, kuna mmoja jambazi, kuna mwingine ameokoka. Kwa hivyo nikisema msinielewe vibaya, ni jina tu, na mkiniona msitoroke, ni yule ambaye ako Ruto mzuri. Okay, mimi wacha niingie kwa kitu ambacho kinaniuma sana. Juzi nilisikia mtoto wa Museveni ambaye anaitwa Muhoozi anasema ya kwamba anaweza kuchukua hii Kenya Indian Ocean kule aende wachukue iwe Uganda. Mimi ninashangaa sana kwa sababu huyu ni kijana tu huyo mmoja mmoja, tena alitutishia maisha akasema ya kwamba anaweza kuchukua Nairobi kwa dakika kidogo anaweza kuja Nairobi yote apeleke Uganda mpaka Nakuru. Na kitu ya ajabu anaongea hivyo na mwenye tunaita president wa Kenya ambaye inafaa defend nchi yake ambaye anaitwa Ruto ako tu. Mimi nashangaa sana kama kweli kusema kweli, kama huyu mtoto anaongea namna hiyo, na huyu mtoto akiongea mjue anaongea kwa niaba ya baba yake. Baba yake ndiye anamtuma. Baba yake ndiye anamtuma. Mimi nataka kuambia Wakenya, inafika mahali ambapo tunaona kwamba sisi tuko uchi, hatuna president. Hatuna president. Kama huyu mtoto anaweza kuja kututishia maisha, jameni, hata Wakenya wote nawaambia kwamba maisha yetu iko hali ya hatari. Huyu mtoto anaweza kuja kututeka nyara sisi wote, atupeleke Uganda. Kwa hivyo tuko na shida eh? Hata wakubwa wenye wako kwa serikali, hata wakina nani wote tu tuko na shida kubwa zaidi. Mjue tuko kwa mikono mibaya. Huyu mtoto kuna siku moja tu mtakuta sisi sote tumeenda Uganda, tumetekwa, tunaongozwa na Uganda. Na wakati anaongea namna hiyo, huyu Ruto ambaye ni president ananyamaza tu. Mimi nashangaa sana. Kama kusema kweli, unapakana na jirani, kila wakati jirani anatishia watoto wako maisha. Kila wakati jirani anasema kwamba anaweza kuja kuchukua shamba yenu, na baba yenu amenyamaza. Mjue kwamba kuna shida. So mimi nikipima dalili zangu nikiona vizuri ni kama Ruto anataka kuuza Kenya. Wakati tulikuwa tunaambia watu ya kwamba Ruto siku moja atauza Kenya, watu wakafikiria kwamba tunawadanganya. Kenya inauzwa polepole. Na Ruto hatauzia Kenya watu wa mbali, atauzia majirani. Na anaanza kuuzia Museveni. Anaanza kuuzia Museveni. Sasa wao ndio unasikia huyo mtoto akiongea, Museveni anamtuma anamwambia ongea. Akasema anaweza kuja kuchukua Nairobi. Ruto akanyamaza. Sasa amefuka anasema anataka kwenda kuchukua Indian Ocean. Na Ruto amenyamaza. Hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba Kenya inataka kwenda kuuzwa pole pole. Ukisikia Ruto kama haongei, kama Ruto angekuwa ni mwanaume, angejitokeza mara moja. Kaambia Museveni kuja tuone, kuja tukutane. Umetishia watu wangu maisha sana. Umesema unataka kuja kuchukua Kenya, kuja sasa. Lakini anapoongea hiyo, kesho yake unaona Ruto ako Ukambani, anaenda kwa kampeni. Yaani ile Ruto wa Kenya wenyewe wakiongea maneno ya Wakenya ambao wanapitia katika Kenya yao, Ruto anasikia uchungu. Lakini Museveni mtoto wake akiongea maneno, Ruto haongei chochote. Kwa hivyo nataka kuambia Wakenya tuko na shida kubwa. Tuko na shida kubwa sana. Sisi tuko hali mbaya. Tuko hali mbaya. Na siku moja mtaona Kenya imechukuliwa. Hey. Na hii Kenya ni kama Ruto amechukua pesa kitambo ameweka kwa mfuko. Kwa hiyo anaambia Museveni wewe kuja tu. Kuja tu anza na kuja kuchukua Indian Ocean kwanza. Atakuja achukue tena, akimaliza tena akuja achukue airport zote. Eh? Na mkitaka kujua hiyo ni game ambayo inaendeshwa. Mkitaka kujua wakati alisema anataka kuchukua, anaweza kuchukua Nairobi within dakika kidogo amechukua Nairobi na Nakuru ienda Uganda, alinyamaza. Alinyamaza kidogo kwa sababu Raila ni kama Raila alikuwa hai akatoa makucha kidogo. Wakati Raila amekufa, basi huyo mtoto amejitokeza, ameona kwamba sasa saa hii pesa zao zenye wamepeana kwa Ruto Wanataka sasa wakuje wachukue sasa Kenya polepole, na itauzwa polepole. Kenya itauzwa tu polepole, haitauzwa mara moja. Saa hii mnasikia Indian Ocean, mtasikia Museveni akisema viwanja yote ya ndege ya Kenya tunakuja kuchukua. Mjue Kenya inaenda polepole. Kwa hiyo nataka kuambia Wakenya, imefika wakati ambapo inafaa tujichunge maisha yetu sasa. Sisi wenyewe inafaa tuchukue nafasi tukabiliane na Museveni. Kwa sababu tutaongei, tunataka sisi wenyewe, wananchi wenyewe tuchukue nafasi ya kukomboa Kenya yetu. Na tutakomboa aje? Lazima tung'ang'ane. Lazima sisi wenyewe tukabiliane na Museveni. Museveni sasa usipigane na serikali, usipigane na Ruto. Kwa sababu Ruto tunajua kwamba ako pale kibiashara. Ruto ako pale kuuza, na hata mtu akimwambia anataka auze Kenya mpe pesa, aende aweke mahali, Ruto atafanya hivyo. Sisi wenyewe Museveni tukujie. Kuja sasa fesi sisi wa Kenya wenyewe.
Man to man.
Mani to mani tuone. Tunataka saa hii Museveni anza utume watu wako kwanza moja kwa moja wakuje tukubaliane na sisi. Kila sisi wakuje sisi Kenya tutoke tuandamane na tukutane na wewe mtu kwa mtu. Na tupigane sasa moja kwa moja. Tupigane na wananchi wako kwanza. Leta wananchi wako kwanza. Sasa tumekuona sana. Leta wananchi kwanza. Tukabiliane nao. Wakitushinda Museveni, sasa ulete sasa ulete jeshi yako sasa.
Yes.
Lete wananchi kwanza. Waache kututisha maisha. Tumechoka. Tumefika mwisho sasa, saa hii tunatoa makucha. Museveni kuja sasa, leta wananchi wako sasa hivi sasa. Mimi uniletee mmoja. Wakenya vile tuko namba yetu hesabu. Lete wa Uganda namba ambayo tunahitaji tena hapa Kenya tuletee. Mimi ni mmoja, niletee mmoja kwanza. Tukabiliane moja kwa moja. Vita. Museveni tuone kama utatushinda. Tuone watu wako kama watatushinda. Tuone, tupigane vita tuone. Kwa sababu umetuzoea. Nikimalizia nataka kuambia Wakenya kwamba saa hii imefika wakati ambapo ni nyinyi wenyewe kukomboa nchi yenu. Kwa sababu Ruto naye Ruto hana haja na mwananchi na maisha ya mwananchi wa kawaida. Na mkitaka kujua nasema ukweli, kuna Wakenya walitoka wakaenda Tanzania, wameenda Tanzania, wanafanya kazi huko, waliuliwa. Wakati wameuliwa, Ruto amenyamaza. Wengine wamefungwa, Ruto amenyamaza. Kuna wengine walishikwa pale Uganda, Ruto akanyamaza. Nasikia kwamba Uhuru alienda kule, wakati Uhuru alienda kule ambaye ni former, ndio hao vijana wakaachiliwa. Kwa hivyo inaonyesha kwamba tuko na shida kubwa. Mwenye ambaye tuliweka ukiti, ambao tulikuwa tunafikiria kwamba atatusaidia ama atatukinga na maadui. Huyo ndio sasa kiongozi wa maadui. Nataka niwaambie ukweli. Mjue kwamba Ruto ako pale lakini ni kiongozi wa maadui. Hata tusaidia. Hata Museveni anaweza toka Uganda akuja ashika mtu hapa Kenya. Na Ruto hakuna kitu atafanya. Hata ule mama nisikia akisema kwamba nataka kuja ashika wa Kenya ambao wanaongea vibaya kwa internet. Na atakuja kuwashika Wakenya, mtashikwa. Ruto hatafanya kitu yote. Ruto ameachilia mipaka, amesema kwamba ingieni mkuje mshike hao watu. Kwa sababu Ruto anataka Wakenya wakufe wote, abaki peke yake. Kwa hiyo Wakenya mjadhari sana. Mjadhari sana na mjadhari sana na mchunge na maisha yenu. Asanteni.